Kwa kila mmoja na yeye pia kesha kufa, ihawilishwe kwa mafaili ya watoto wake. Hao watoto wake ndio watajukuu watarithi kwa mujibu wa faili la baba yao, kwa mujibu wa faili la mama yao, kwa mujibu wa faili la baba yao, kwa mujibu wa faili. Na kama pia mmoja kesha kufa, lakini alipokufa ilikuwa baba yake kafa mwanzo, na yeye pia ile haki yake, maana urathi juu ya urathi, urathi juu ya urathi. Ndio maana ikatakiwa urathi usicheleweshwe. Lakini ikifika miezi miwili, mnadai urathi ndo mlomuua. Tunaogopa urathi juu ya urathi na urathi juu ya urathi. Kwa hivyo hapo patakuja mirathi mitatu au minne. Kwanza arithiwe huyo babu na wanawe, likesha ingiwa faili lao tena hawa watoto nao warithi watoto wao, na kama yuko aliokufa katika hawa watoto haki yake na yeye ije irithiwe tena, itakwenda mtiririko huo huo kwa kucheleweshwa mirathi. Na vizuri mirathi angalau isipite miezi mitatu, minne, sita, kila mmoja ameshapata haki yake. Na wale wadogo kama tulivyosema, wao watazuiliwa na ami zao, lakini wasizile. Allahu aalam.
Kuna mtazamaji anatutazama kupitia channel ya Sheikh Othman Maalim.
Naam.
Anauliza, je, mume anamrithi mke aliyempata tayari ana watoto wakubwa?
Mume
Anamrithi mke, yaani anamuoa tayari yule mke ana watoto wakubwa,
kwa maana aliwahi kuolewa huyu tu au watoto wake.
kuolewa.
Anasema mke alimuoa kesha kuwa na watoto, watoto wake wakubwa, akenda akamuoa yeye, ndo swala anavyosema. Kwa bahati huyu mke akafa na watoto wake, kwa bahati kila mmoja na viwanda huko. Mimi nazidisha mie hiyo. Hiyo nazidisha mie imo katika swala. Kila mmoja anajitegemea, maana akasema watoto wake wakubwa. Je, huyu mume atamrithi mkewe? Naam. Hapa patarithiwa na watoto, atarithi na yeye mume, ana robo mal, robo ya mali ya mume, kwa sababu mke ana watoto. Ndio pale tuliposema walahunna rubu walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu. Hata kama huyo mtoto na ikeshakuwa mtu mzima huko, hoja awe hai tu, basi mume atapata robo yake, kilichobaki kitakwenda kwa hawa watoto, nao watagaiwa katika sehemu yake. Kwa hivyo madhali yuko hai, mume yuko hai na mke kafa, watoto wale hawamzuii kwa sababu ishakuwa watu wazima. Atamrithi mkewe robo ya mali, hata kama watu wale watoto wake washakuwa watu wazima, yeye anayo haki yake ya robo mali. Allahu a'lam.
Kwa hiyo mtazamaji, Said Nuru Kasim kupitia channel ya Sheikh Othman Maalim, jibu lako umelipata.
Inshallah. Basi kama hakuna masuala au kwa sababu wengine tunakwenda mbali na tuna dakika 40 za kufika sasa hivi ili tupate kufutari. Tumalize swala lake ili tufunge, tuje tuonane Ijumaa inayofuata inshallah.
Assalamu alaikum.
Kumsalam.
Swali langu lipo kwa huyu mtoto aliyokuwa si wa kisheria.
Si wa kisheria.
Kama sikosei, kuna sehemu umesema mume ana nusu ya urithi ya mali ya mke wake ikiwa hana mtoto, ila kama atakuwa na mtoto hata kama si wa kisheria atamzuia robo yake, atamrithi. Kwa hiyo mtoto huyu anarithi kwa mama yake. Vipi mtoto huyu kwa dada zake na ndugu zake, yani kaka zake upande wa mama yake? Na je, mtoto huyu anarithiwa na ndugu zake? Yani
Wa kwa mama.
yani ninachomaanisha kwamba kwa hiyo haki za mtoto huyu kwenye kurithi kwa upande wa mama ziko sawa?
Inshallah. Tumefahamu swala lake. Tuligusia kwamba mtoto aliyokuwa si wa kisheria yeye harithi babake. Lakini sasa huyu mtoto aliyokuwa si wa kisheria Anaweza akarithi upande wa mama yake? Kwa maana yake ndugu zake wa yule mama yule, mathalan inawezekana ingawa hakuongeza, huyu huyu aliyokuwa hakufanya sheria baadaye kamuoa akapata ndugu zake, ni hivyo eh? Au sio hivyo? Pia inawezekana akaolewa upande mwingine, lakini akawa na ndugu upande wa kwa mama. Huyu kwanza analahikiwa kwa mama, kwa maana anaegemezwa kwa mama. Mama atamrithi, mama ndiyo mama, mama atamrithi hata kama huyu mama amempata si kwa kisheria, kwake yeye ni wa sheria yule, atamrithi. Na huyu mama atamrithi mwanawe alomzaa. Mama pia atamrithi mwanawe alokuwa si wa kisheria. Baba hamrithi mwanawe aliyekuwa si wa kisheria. Hapo lazima pakae sawa. Sasa huyu alokuwa si wa kisheria huyu anao ndugu zake wa kwa mama, ndoa kwa baba haingii kule. Je, nao watamrithi? Wao watamrithi na yeye atawarithi kama watakufa. Ndo